Sasa napomalizia, kuna watu watatu nataka uepuke mwaka huu kwenye network yako. Wa kwanza ni watu ambao tunawaita evil gate friend. Evil gate friend ni watu ambao misala yote kwenye maisha yao imetokana na wao. Yaani hawa ni watu ambao kila uovu unaoona kwenye maisha yako, hao ndio wamekuintroduce. Watu wengi nikiongea nao watakwambia tabia zao wasizozipenda, addiction walizonazo, fedha walizopoteza. Kuna kamtu kalikuwa mahali ambaye huyo ndo amehusika kwenye changamoto zote. Na wakati mwingine unakuta hata kama sio wao direct, ila watu waliosababisha hayo matatizo waliunganishwa na huyo mtu. Hao ni watu hatari sana ambao wanaweza wakaharibu future yako. Mara nyingi huwa tunasema kwamba huwezi kuchagua ndugu, lakini rafiki unachagua. Kuna wakati kwenye maisha yako lazima ufanye decision. Either upoteze hatima yako kwa kumtunza rafiki yako, au umpoteze rafiki yako na utunze hatima yako. Uamuzi ni wako. Namba mbili ni watu ambao tunawaita baby friends. Baby, baby ya mtoto. Sio baby, baby. Baby friends. Hao ni wale ambao hawakui, ni marafiki ambao wamegoma kukua. Hawa kila siku wao ni watu wa kutaka kubebwa, ni watu wa kutaka kusaidiwa. Na mbaya zaidi, hawa watu wanajua unawapenda. Kwa sababu hiyo, kuna vitu wanavifanyaga makusudi, wanajua utaingia gharama ya kuwasaidia. Yaani hao ni watu ambao they don't care about taking responsibility and being accountable. Ni watu ambao wanaweza wakatengeneza mzigo mkubwa sana kwenye maisha yako. Sasa sisemi kwamba ni watu wenye shida mara moja wanatakiwa kuwasaidia. Nazungumza ni watu ambao wameshazoea kwamba wewe you are always available for them even when they do silly things. Na hawataki kutake responsibility. Hao ni watu ambao wanaamini kwamba wewe unawajibika kuwatunza. Usipokuwa makini, watataka hata familia yao wewe ndio watunze. Sasa lazima uwasaidie kukua kwa faida yao na kwa faida yako pia. Kwa sababu usipofanya hivyo haumsaidii huyu mtu, unamharibu zaidi. Ndio wale kama watoto ambao wamekulia kwenye familia ambazo hawakuwajibishwa, kila kitu walikuwa wanapewa, unawaona wakija huku mtaani wanavyopata shida na kuhangaika zaidi. Tatu ni watu tunaoita toxic friends, watema sumu. Hawa hawaamini katika ndoto yako. Hawa kila siku ni negative, kila siku wanakukosoa, sio kwa sababu wanataka uimprove, wanataka kuwa self esteem ulio naye. Hao ni watu ambao hawezi kukaa mara moja mara mbili bila kuambia hauwezi. Kila idea unayowaambia hiyo hapana, kila unachowaambia hiki hapana. They are always negative about your vision. Ukiwaambia maono yako wako negative, ukiwaambia hiki wako negative. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba watu wengi wanaotujua ndio ambao hawatuamini, na sababu ni rahisi sana, kwa sababu wametuona tukiwa tunakuwa. Ndio maana wazazi wako pia wanapataga shida kuamini kwamba unaweza ukawa mtu mkubwa kwenye maisha. Au mtu aliyekulea anasema wewe nimekufuta mwenyewe makamasi, si nani, yaani anaona kama vile you are too small to aim for big thing. Kwa mara nyingi hata marafiki zetu wa karibu wakati mwingine hawafanyi kwa sababu hawatupendi, wanafanya kwa sababu wanatupenda. They want to protect us. Wanasema usifanye hiko bwana, utajihatarisha. Usifanye kitu fulani utapoteza. Wanafikiri wanatuprotect, lakini kwa kufanya hivyo kumbe wanatufanya tuwe tudumae zaidi. Kwa hao unahitaji space now. There are moments in your life unahitaji kutake risk ambazo hakuna anayeamini kwamba unaweza ukapita, ila isipokuwa wewe mwenyewe. Let me tell you the thing. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu unayempenda na mtu anayekupenda. Mara nyingi tunatumia muda wetu na watu tunaowapenda, tunasahau watu wanaotupenda sisi. Watu watakao kusaidia sana kwenye maisha yako sio wale unaowapenda, ni wale ambao wanakupenda wewe. Ndio maana watu wengi kwenye familia, matajiri, wafanyabiashara, wakiwa wanakaribia kufa, wakiwa wazee au wakiandika wasia wao, wanawaachia urithi watoto ambao wanawapenda wao. Wanasahau watoto wanaowapenda wao, not necessarily wao pia wao wanawapenda sana. Na mara nyingi watoto wanaopendwa sana huwa wanachukulia kama ni privilege, hawana uchungu. Lakini mtoto anayempenda mzazi atataka kupreserve huyo utajiri wa mzazi wake. Kwa mwaka 2024, usiwe tu unatumia muda na watu ambao unawapenda. Jiulize akilini mwako, hivi ni nani anayenipenda? Ukipata anayekupenda na unayempenda is the best. Lakini kama hujampata, usiwasahau watu ambao wanakupenda sana, kwa sababu wao wako tayari kufanya chochote kwa ajili yako. So nimalizie na mfano. Nilisoma miaka mingi sana kutoka kwenye kitabu cha Dr. Myles Munroe.
Hata naye aliusikia mahali. Akasema kwamba siku moja mkulima mmoja alikuwa anafuga kuku. Lakini baada ya kufuga kwa muda mrefu, siku moja akiwa porini akaokota mayai ya mwewe. Alipookota yale mayai ya tai, mayai ya tai. Kwa alipookota yale mayai ya tai, akaenda akayaweka, yakaatamiwa na kuku. Baadaye kuku akatotoa watoto. Kwa akatotoa watoto ambao ni kuku na akatotoa watoto ambao ni mwewe. Wale watoto wakaanza kukua. Walipokuwa wanakua, watoto wa mwewe wakawa wanaishi pamoja na watoto wa kuku, kwa sababu wanaamini yule ndio mama yao, kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kujua kwamba wao sio kuku, wao ni nani? Ni mwewe. Lakini walipokuwa wanaendelea kukua, mabawa yao yakaanza kuchange rangi tofauti na kuku. So siku moja mwewe akiwa anapita juu, alipokuwa anaangalia akagundua yale mabawa ni watoto wa mwewe. I mean, sorry, wanasema mwewe, tai. Kwa akagundua ni watoto wa tai na sio kuku. Kwa akawa anapita, anashuka mpaka chini, anawaambia kwa sauti kwamba ninyi sio kuku, ninyi ni mwewe. Alipoanza kuambia namna hiyo, wale vitoto vikaanza kushtuka. Sisi mbona tumekulia hapa, tumezaliwa hapa. Na wale watoto wengine pia wakaanza kushangaa sana, huyu amechanganyikiwa. Nyie tumezaliwa hapa, mama yetu ni huyu, tunakula pamoja hapa. Lakini siku moja wakasema ngoja tujaribu kuruka kama huyu tai ambaye anatuambia. Walipojaribu kuruka mara moja, wakaenda juu, wakaanguka chini. Wale kuku wenzao wakaanza kuwacheka vifaranga wengine, wakaambia tuliwaambia nyie ni kama sisi, tutaishia hapa. Hawakuweza kuruka kwa sababu mabawa yao yalikuwa kwa muda mrefu hajafanya mazoezi ya kuruka. Kwa walifanya hivyo kwa muda kadhaa. Baada ya muda, siku moja nao wakafanikiwa kuruka kwenda juu. Walipofanikiwa kuruka kwenda juu, na wao wakaanza kurudi chini, wanawaambia wale vifaranga, wanawaambia ninyi ndio kuku na sisi ni tai. Maana yangu ni nini? Kuna watu mko hapa leo, pamoja na yote tuliyofundisha hapa, bado wanaamini wewe ni kuku. Na ukiambatana na kuku, utakula kama kuku, utafungiwa ndani kama kuku, utalishwa kama kuku, na kuku mwisho wake ni kuchinjwa. Sasa ukiondoka hapa, determine in your life you will only fly with eagles and not with chicken. Kwa utoke hapa useme 2024 ni mwaka wangu wa kuambatana na tai na sitakubali kuaa na kuku.